Nilitamani sana kushiriki na nimefikiri sana kweli kweli. Mara ya mwisho nimefanya kitu ambacho nataka kufanya leo, alinituma Waziri Mkuu Mizengo Pinda nikiwa naibu waziri. Alinituma nikamwakilishe kwa Baraza Kuu la Maaskofu pale Kurasini. Nafikiri ni usharika wa Katoliki wanaitwa usharika au kitu fulani, parokia. Nilipofika, nakumbuka niliondoka Arusha kwa ndege usiku tukafika. Nikakuta watawa, nikakuta maaskofu walikuwepo, mapadri walikuwepo, watu walikuwa wengi. Kilichougusa moyo wangu siku ile ni kama kilichougusa moyo wangu hapa. Watu wale walikuwa wanasema vizuri, walikuwa na maneno yaliyobeba maono ya nchi, walikuwa na amani juu ya Tanzania. Ndio kitu ambacho kimetokea leo kwa maombi ambayo tunampatia na tunampa Mheshimiwa Rais wetu, kwa amani ambayo tunaona adhama yake tukiangalia nchi zinazotuzunguka. Sehemu hii ya ujio wako ikawakilisha amani ya Tanzania na uzuri wa nchi yetu. Na baada ya kusema haya, kama nilivyofanya kwenye kanisa la Wakatoliki, nitafanya hapa leo, na nitatoa mchango wangu kupitia account wa shilingi milioni 100. Naomba kwa.
Mnaonaje kama tunyoshe mwili kidogo tusimame? Bwana Yesu apewe sifa. Baba Askofu, nilikuwa nikuite lakini kumbe umeitika. Haleluya. Baba Askofu, usimame hapa bado. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Lazaro Nyalandu kwa haya aliyoyasema, lakini pia hayo aliyoyafanya kwa kutoa. Moja ya jambo ambalo ninavutwa niliseme ni lile ambalo Baba Askofu tangu asubuhi amekuwa akisema. Wakati mwingine, na bahati mbaya, watu huwa hatujifunzi katika kumtolea Mungu. Huwa tuna conclude haraka tu anazo, si ndio? Na hata mwingine, wakati mwingine tukianza ibada kama hii ambayo ina harambee, watu tunatupa macho huku na kule, nani kaja yule, itafanikiwa. Lakini nafikiri mmemwona Mungu hakuna aliyewaza juu ya jambo hilo. Bwana asifiwe. Pia ninajua mengine yale uliyoyasema juu ya namna ya utalii, na mimi naungana nawe kabisa. Nimeambiwa kuna kanisa huko ambayo ilikuwa ngome ya wakati wa Ujerumani. Huo ni utalii tosha kabisa. Pale tunaweza tukaanza pia kabisa kabisa, na ikaboreshwa. Endapo kulikuwa uharibifu wowote, basi yapo mashirika hata ya kigeni ambayo yana fedha za kutengeneza na kurudisha hayo yote. Kwa hiyo nipende kushukuru, na nafahamu ndugu yetu Nyalandu amebobea sana katika mambo haya ya utalii. Na baba Askofu, tutakapounda ile kamati ndogo asikosekane kule kwa mkuu wa mkoa. Sisemi, najua yeye anajua watu waliobobea, lakini huyu nafahamu kazi zake alizozifanya. Mungu akubariki sana. Wapendwa, mnaonaje kama tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mchango? Tumshukuru Bwana asifiwe. Mnaonaje kama tutaanza kwa pamoja tu? 1 2 3. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na popote hapo na siku zijazo utuhurumie.
Naomba tuketi.